Na Mungu wetu tunasema ni asanti asubuhi ya leo kwa wema wako na fadhili zako. Wewe ni Mungu mkuu, Mungu mwenye nguvu na uwezo wote. Twanyenyekea miguuni pako asubuhi ya leo tukisema hakuna mwingine kama wewe, mwenye nguvu, mwenye uwezo. Mungu wetu, pokea sifa na shukurani kutoka ndani za mioyo yetu. Ni asanti asubuhi ya leo kwa kufanya mabakisho ya siku ya leo, Mungu wetu, kwa maana umekuwa pamoja nasi tangu tulikuwa kikaoni hiki, Mungu wetu. Tumenenda safari, tumeenda kazini, tumefanya mambo mingi, na Mungu wetu umekuwa pamoja nasi, umetubariki na umetuinua Mungu wetu. Twaja kusema ni asanti asubuhi ya leo. Tunainua kanisa letu mikononi mwako, tukiomba Mungu wa rehema ukazidi kuwa Mungu, ukazidi kutuonekania, ukazidi kutuinua Mungu wa rehema. Twainua mchungaji wetu kwako Mungu wa rehema, akizidi kuinua kazi yako, naomba ukambarikisha asubuhi ya leo, ukabariki familia yake, ukabariki familia, kazi anayoifanya Mungu wa rehema, katika jina la Yesu Kristo. Twainua elders mikononi mwako asubuhi ya leo, arasili ya leo tunainua kwako Mungu wetu, kawaonekanie kazini mwao, katika chochote wanachokifanya Mungu wetu, tunaomba ukawabariki. Tunainua viongozi wa kanisa, tunainua deacons and leaders, O Jehovah Father, tukiomba Mungu wetu kaweze kuwabariki arasili ya leo katika jina la Yesu Kristo. Members wa kanisa hii Mungu wetu tunainua kwako wakati huu Mungu wetu, tunaamini utazidi kutuonekania Mungu wetu, kwa maana wewe ni Mungu wa majira yote, hata wakati huu wa corona Mungu wa rehema, tunaomba ukazidi kuwa Mungu katika maisha yetu Mungu wetu. Kuna wengine wanapitia wakati mgumu wa ukosefu wa fedha, lakini tunaomba Mungu wetu kawabariki asubuhi ya leo. Kunao kazi zao zimeenda chini, tunaomba Mungu wetu kaweze kuwainua na kuwafariji katika jina la Yesu Kristo. Kuna wengine wanaomboleza wakati huu, tunaomba ukawafariji na kuwapea nguvu katika jina lake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uinuliwe na uabudiwe kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunasema ni asanti kwa watoto wetu tunawainua mikononi mwako. Tunasema ni asanti kwa Mungu umekuwa ukiwalinda wakati umekuwa nyumbani Mungu wetu. Na wakati huu tunatarajia wakarudi shule, tunawainua mikononi mwako. Tunaomba ukawafiche mafichoni mwako, hata hii corona haitawafikia katika jina la Yesu Kristo. Tunainua wazazi mikononi mwako, wakati huu unaona ni wakati mgumu kwao, wengine hawana karo na shule zinaenda kufunguliwa Mungu wa rehema. Tunaomba Mungu peanaye ukawapea katika jina la Yesu Kristo, ukafungua milango Mungu wa rehema, na sifa na utukufu zitakurudia. Hata watoto wakirudi shule, tunaomba Mungu wetu ukawazingile Mungu wetu, ukawafiche kwako Mungu wa rehema, na sifa na utukufu ni zako. Hata walimu watakaoenda kuwasomesha, hata wao tunawainua kwako. Kwa wakati huu tumeona kwa kweli kuna kazi walimu hufanya, na ndio maana tunawainua kwako, kazidi kuwapea nguvu, wakiendelea kuinstill knowledge and wisdom into our children, oh God. Ati Mungu wetu kaendelea kuwabariki na kuwainua Mungu wetu. Tunasema ni asanti kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni asanti kwa ibada ya saa hii Mungu wa rehema, tuwainua mikononi mwako. Tunainua wote wanaofanya kazi mikononi mwako. Mwenye anaongoza tunamwombea breakthrough itokao kwako juu mbinguni. Watakao tusomea Mungu wa rehema, tunaomba Mungu wetu wakapate breakthrough itokanao kwako Mungu wetu. Hata mwenye atakaye simama kupeana neno lako, tunamwombea Mungu wetu tukamkose, lakini tukamuone ndani yake katika jina la Yesu Kristo. Mtumie tu kama chombo unayotayarisha arasili ya leo, ili akafikishe ujumbe wako na sisi tukaweze kubarikiwa katika jina lake Yesu Kristo. Mungu wetu, tunanyenyekea miguuni pako tukiomba msamaha wa dhambi. Tunajua Mungu tu dhambi ndizo zinatutenganisha na upendo wako Mungu wa rehema. Na ndio maana tunanyenyekea tukitubu dhambi zote, makosa yote Mungu wetu tumekufanyia. Tukiomba Mungu wetu kaweze kuturehemu asubuhi, alasiri ya leo katika jina lake Yesu Kristo. Uinuliwe na uabudiwe kwa kuwa wewe ni Mungu. Tunajiachilia mikononi mwako, kazidi kutubariki, kazidi kuwa pamoja nasi. Wengine wamefinyika roho zao Mungu wetu kwa mahali wanaopitia pangumu Mungu wa rehema, tukiomba Mungu wetu kawaonekania kwa kuwa wewe ni Mungu. Ni asanti, ni asanti ya rasili ya leo. Uinuliwe na uabudiwe. Na ni katika jina lake Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Baba wetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako na uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Nawakaribisha nyinyi wote katika service ya pili. Sisi wote tufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ndio tusome neno ya siku ya leo ambayo inatoka 1 Samuel 36. Sasa Daudi alikuwa katika matatizo makubwa kwa kuwa watu wake walikuwa na uchungu rohoni mwao kwa kupoteza watoto wao, hivyo akawa wanamtishia kumpiga mawe. Lakini Daudi alijipa moyo kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu, Mungu wake. Na tuketi sasa, ni wakati wa matangazo.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ehe, tufurahia Bwana kwa kumuona nyinyi wote, na ni vizuri kufurahia tukiwa katika nyumba ya Bwana, na tunajua ya kwamba kuna wengi walikuwa wanatarajia na wanaomba wapate chance ya kwenda kwa nyumba ya Bwana, na wengine ni wagonjwa, wengine wako hata hawajijui, lakini wewe unaambia Mungu asante. Kwa hivyo ndio uko na all the reason to say Mungu astahili. Tunataka kuchukua wakati huu tuwakaribishe nyinyi wote, na haswa tungeuliza kama kuna wageni, kama hujaihudhuria ibada hii kwa hili kanisa, tungeomba usimame tukukaribishe kirasmi. Tuko na wageni leo? Okay, tuomba msikie nyinyi wote, you are valued, twampenda na tufurahie wema wa Bwana. Tunataka kukaribisha Sophie, karibu sana, na mchungaji wetu ametupea surprise. Tunakupenda mchungaji, karibu sana. Tunataka kuwashukuru wote walihudhuria Zone District last Sunday, na sijui watu walienda wakalala, watu hawakuja wengi, lakini tunajua ya kwamba tukiitana Trinity tarehe 11 twaomba mturn up well, mkuje tutukuse Bwana, na ndipo tukiona tunaendelea vizuri na zone, tutafungua hata district. Kwa hivyo hiyo ilikuwa zone na watu hawakuja vile. Kwa hivyo tunaomba tuamke sasa, vile Mungu ameendelea akipunguza hiyo corona, tuamke ndio turudi to normal na Mungu atatubariki. Kwa hivyo tarehe 11 mwezi wa 10 tutakuwa na zone ya Trinity. So that Sunday afternoon watu wajitayarishe wakuje tuombe pamoja. Coming Sunday elders ndio wataongoza na nao Agape watakuwa wakiasha. Coming Sunday tutakuwa na LCC, kwa hivyo viongozi wote wajitayarishe ndiposa wakakue kwa ile mkutano. Leo wamama wa Guild wako na maombi ya parish kule Kariobangi South, na wanaalika all ladies. Kwa hivyo sio wamama wa Guild peke yao, ni all ladies wahudhurie, ndio kutakuwa na maombi ya Thanksgiving na tutabarikiwa sisi wote tukienda huko. Tuko na kadi hapa ya mmoja wetu alikuwa anaitwa John Mwangi. Sijui kama John ako hapa. John ako? Okay, hii kadi ni ya John, wanataka kurudisha shukurani kwa sababu vile mliwashikilia wakati alikuwa na msiba, baba yao aliaga na tukamshikilia sana. Kwa hivyo anatoa shukrani zake, na ni vizuri nisome vile ameandika, kwa sababu ameandika na mkono yake. Akasema, praise God, we take this humble opportunity to thank you for moral and financial support to you that you offered to us during the trying times after the demise of our loving dad. May God bless you and do you good. Kwa hivyo mreceive hizo gratitude zake. Coming Sunday tuko na ndio tunafungua Sunday school, na kwa vile coordinator wetu ako hapa ataongea juu yake na tena chairman. Alice, uko karibu? Tumpige makofi akiingia. Barikiwe.
Na sasa Mungu amekuwa mwema.
Mungu amekuwa mkarimu kwetu kwa sababu ametufikisha wakati tufungue church school. Kwa hivyo kuanzia Sunday on 4th tutakuwa na watoto, watoto watarudi, lakini tutachukua kwanza kutoka darasa la 5 kuanzia class 5, 6, 7 and 8. So wewe mzazi uko na mtoto wa kutoka class 5, mruhusu kuanzia Sunday akuje ndio aendelee kufundishwa. Naambiwa akijua wakati huo akiwa mdogo, hata akiwa mzee hataacha hizo njia. Kwa hivyo tuwaruhusu watoto wetu wakuje ili waendelee kusoma. Na pia sio ati kusema hao wengine hawako kwa mawazo, bado kanisa inawafikiria na ikifika wakati pia wao watarudi. Na niseme mtoto ni, bado hatujaweka mask chini. Kwa hivyo mtoto akikuja, mzazi utampea ka mask. Na sana sana tukiweza tuwanunulie hizi surgical, kwa sababu hizi zingine za nguo saa zingine zinakuwaga na joto sana na pengine zinaweza wasumbua. So ni vizuri tuwa equip, tuwape Bible, tuwape notebook, biro, na tusisahau kuwapatia hata na mask ndio wakuje waendelee kusoma, na Mungu wetu atawabariki na atawatendea mema.
Asante sana Alice. Huyo ndio Church School Coordinator wetu, na kama vile amesema kutoka coming Sunday watoto wa church school kutoka class 5, 6, 7 and 8 ndio watakuja. Sio kusema wale wengine hatuwataki, lakini hao tunawapangia. Kwa hivyo hiyo ni phase 1 ya 5, 6, 7 and 8. Hao wakuje kutoka coming Sunday na wataanza saa 4. Wataanza saa ngapi? Saa 4. Kwa hivyo church school haitakuwa na service mbili, itakuwa moja saa 4, the first service. Tutaanza na hiyo. Kwa hivyo tafadhali wale wako na watoto wa class 5, 6, 7 and 8 coming Sunday wakuje, itakuwa na classes zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaendelea kuwashukuru sana kwa sababu ya kusupport kanisa. We don't take it for granted. Bwana Yesu asifiwe. So wacha tuendelee kufanya kazi ya Mungu. Online yetu ya service itaendelea, kwa hivyo tuendelee kuwatch. WhatsApp yetu inakuwaga na maombi asubuhi, ni mzuri kuingia na kuangalia. Every morning tunakuwaga na maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni mzuri kuendaga kwa WhatsApp yetu na kuona mambo ambaye inaendelea. Na kama hauko kwa WhatsApp, tafadhali uambie elder wako ndio uweze kuwekwa kwa our church WhatsApp group. Bwana Yesu asifiwe. Na mbarikiwe sana. Sasa wakati huu kwa sababu tuko na mchungaji, tamuuliza atusalimie.
Yes, habari yenu. Bwana Yesu asifiwe. Mko wazima? Naona nyote mko sawa. Usilowe your mask. Iweke juu. Wanasema bado tujichunge na tutaendelea, ama sivyo? Jambo la kwanza ni wanakwaya, tuwapigie makofi. Unajua nikiketi hapa nimefikiria kwa nini sasa wamekomaa wawe na vision ya 2020 watutolee CD. Juu they have what it takes. Hizo sauti zao ni lazima ziwekwe pahali. Nimekuwa nikifuatilia uimbaji wao pia katika WhatsApp yetu, wanatupea wimbo kila asubuhi na zile wimbo zimekuwa za baraka. Kwa hivyo Bwana Danso, lazima sasa muende, sijui kama mmekuwa Division 1. Unajua muende saa Premier, ili ya kwamba zile nyimbo mziweke pahali, mko na hilo na hili kanisa litawasupport, ama sivyo? Jambo la pili, nina watoto na chairman amesisitiza sana, mwalimu amesisitiza sana ya kwamba sasa tumefungua milango ya watoto kuja kanisani, na pia mwalimu akiuliza ya kwamba kama tumekuwa tukifungua, nikarusha macho nikaona kama hapa ni wale ambao hawana watoto ndio wengi. Tumekuwa hapa tukifanya hizo program na zimekuwa za baraka pia. Kwa hivyo tulete watoto wetu sasa on the ground.
Pia nao wafurahie kuja katika nyumba lake Bwana, si ndio? Kwa hivyo tunamshukuru Bwana na pia hasa kanisa hili letu la KCC, kutoka wakati tumelifungua mmekuwa mkija kwa wingi. Leo nimeshuhudia mpaka kwa hema kulikuwa kumejaa, kuonyesha ya kwamba ile ari ya kumtumikia Bwana na ya kufanya kazi yake inazidi kuwashoma ndani yenu. Kwa hivyo tuzidi kumtumikia Bwana na kufanya mapenzi yake ili naye akazidi kutubariki. Bwana wabariki na walinde. Nimeokoka asubuhi njema. Bwana amekuwa mwema kwangu, pia na familia ametulinda. Tumezidi kuona uwepo wake na baraka zake tunapoendelea na maisha haya. Bwana wabariki na walinde.
Asante sana mchungaji, thank you. God bless you. Kwaya mmesikia, twende hiyo level ingine. Tunajua sisi wote tutabarikiwa. Ni wakati wa matoleo.
Tusimame na tuombe. Baba, katika jina lako takatifu, twanyenyekea mbele zako asubuhi hii tukishukuru, tukisema wewe ni Mungu, hakuna mwingine kama wewe. Asanti Baba wetu, tumeona wema wako, tumeona nguvu zako, tumeona uwepo wako katika maisha yetu. Baba, umekuwa ukiandamana nasi katika kila hali. Baba, ni asanti kwa vile umetubariki na ajira zetu. Asanti kwa vile umetubariki na biashara ambapo tunapata pesa ambazo zinatusaidia katika haya maisha. Baba, wakati huu tumetoa kando baadhi ya zile tumepata ndio ziweze kufanya kazi yako katika hii nyumba lako. Twazikabidhi mikononi mwako, tukiziteua uweze kuzibariki zinapoendelea kufanya kazi katika hii nyumba lako takatifu. Tunaomba wengi waweze kukujua kupitia kwa haya matoleo ambayo tunatoa. Asanti Mungu wetu, asanti Baba wetu, twashukuru kwa wale wanaoweza kutoa fungu lao la 10. Pia tunasema uweze kuwabariki kama vile umesema katika kitabu cha Malaki. Asanti Mungu wetu, asanti Baba wetu. Ni katika jina la Yesu tumeomba na hata kuamini.
Asante sana. Sasa wakati huu ni wakati wa kusikia tukisomea masomo yetu mawili.
Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 30 mstari wa kwanza hadi wa 15, na tusome. Ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambuliwa na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto zao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu wa Yezreeli na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi zao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanawe na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani, mwana wa Ahimeleki, tafadhali niletee hapa hiyo naivera. Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko. Daudi akauliza kwa Bwana akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata? Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Basi Daudi akaenda, yeye na wale watu 600 waliokuwa pamoja naye, nao wakakifikilia kijito Besori, ambapo walioachwa nyuma walikaa. Lakini Daudi akakaza kufuata, yeye na watu 400. Kwa maana watu 200 walikaa nyuma, ambao walitaka kuzimia hata hawakuweza kukivuka hicho kijito Besori. Nao wakamkuta Mmisri mafueni, Wakamleta kwa Daudi na kumpa chakula, naye akala. Nao wakampa maji ya kunywa. Kisha wakampa kipande cha mkate wa tini na vishada viwili vya zabibu. Naye akiisha kula, roho yake ikamrudia, kwa maana alikuwa hakula chakula wala kunywa maji siku tatu mchana na usiku. Ndipo Daudi akamuuliza, wewe u mtu wa nani? Nawe umetoka wapi? Naye akasema, mimi ni kijana wa Misri, mtumwa wa Mwamaleki mmoja. Bwana wangu aliniacha kwa sababu tangu siku hizi tatu nalishikwa na ugonjwa. Sisi tulishambulia Negebu ya Wakerethi na ya milki ya Yuda na Negebu ya Kalebu, na huo mji wa Siklagi tukauchoma moto. Daudi akamwambia, je, wewe utaniongoza chini hata nilifikirie jeshi hilo? Naye akasema, uniapie kwa Mungu ya kwamba hutaniua wala kunitia mikononi mwa huyo bwana wangu, nami nitakuongoza chini hata kulifikiria jeshi hilo. Hilo ndilo neno la Mungu. Neno lina.
Bwana asifiwe. Tunaendelea na somo letu la pili katika kitabu cha Samueli chapter 30 verses 16 to 25. Na hapo alipokuwa amewaongoza chini, tazama, hao walikuwa wametawanyika juu ya nchi yote, wakila na kunywa na kufanya karamu, kwa sababu ya hizo nyara kubwa walizochukua katika nchi ya Wafilisti na katika nchi ya Yuda. Naye Daudi akawapiga tangu ukungu wa jioni hata jioni siku ya pili. Hakuna aliyeokoka, ila vijana 400 waliopanda ngamia na kukimbia. Daudi akawaponya wote waliokuwa wamechukuliwa na Waamaleki. Naye Daudi akawaokoa wakeze wawili, wala hawakupotewa na kitu, mdogo wala mkubwa, wala wana wala binti, nyara wala chochote walichojitwalia hao. Daudi akavirudisha vyote. Naye Daudi akatoa makundi yote ya kondoo na ng'ombe ambao waliwatanguliza mbele ya nyama wale wengine. Wakasema, hayo ndiyo nyara za Daudi. Kisha aliwafikilia wale watu 200 waliokuwa wametaka kuzimia hata wasiweze kumfuata Daudi, wale waliowaacha wakae karibu na kijito cha Besori, nao wakatoka nje ili kumlaki Daudi na kuwalaki hao waliokuwa pamoja naye. Naye Daudi alipowakaribia hao watu, aliwasalimu. Ndipo watu waovu wote na wale wasiofaa miongoni mwa hao waliokwenda pamoja na Daudi wakasema, kwa kuwa watu hawa hawakuenda pamoja na sisi, hatutawapa kitu chochote katika hizo nyara tulizozitoa tena, isipokuwa kila kitu atapewa mkewe na watoto wake, wawachukue na kwenda zao. Ndipo Daudi akasema, la, ndugu zangu, msitende hivyo katika hizo nyara alizotupa Bwana, ambaye ndiye aliyetuhifadhi, akatilia mikononi mwetu lile jeshi lililokuja kinyume chetu. Tena ni nani atakayewasikiliza ninyi katika jambo hili? Kwa kuwa kama lilivyo fungu lake yeye achukuaye vitani, ndivyo litakavyokuwa na fungu lake huyo akae karibu na vyombo, watagawiwa sawasawa. 25. Basi ikawa hivyo tangu siku ile, na baadaye akaiweka iwe amri na agizo la Israeli hata leo. Tunaendelea na masomo Philippians 4 chapter 4. Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Mungu wetu na Baba wetu, katika jina la Yesu Kristo, twasimama adhuhuri njema mbele zako Mungu, tukikupa sifa na shukrani ni kwa matendo yale umetenda. Hata kutukusanya tena katika nyumba yako Bwana, hatuchukui kwa mzaha, ni kwa maana tunajua hakika ni upendo wako. Adhuhuri ya leo Bwana, ninaposimama mbele ya wana wako Jehova, unapotumia Bwana maneno yale ambayo umeweka ndani ya kinywa changu, naomba Jehova Mungu wa Israeli ukaweza Bwana kufanya tukaukula huu mkate tukiwa pamoja. Unapowabariki Mungu mwenye rehema na neema, hata nami Jehova naomba usinipite. Tuongeleshe sisi wote pamoja kwa utukufu wa jina lako Bwana. Nami Bwana unitumie kadri ya mapenzi yako, ndio yale maneno yanatoka ndani yangu yawe yametoka kwako Mungu wa majeshi. Naye Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye huwa anaongoza watu wake, naomba huo Roho Mtakatifu wa Mungu akaweza kuniongoza ili Bwana tunapofika tamati, hakika tutasema tumekuona na tumekuhisi. Na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Na tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Tupungiane mikono kwa sababu usalamu siku hizi imekuwa, lakini itarudi. Bwana apewe sifa. Nashukuru Mungu adhuhuri ya leo ni kwa sababu ya kutupa fursa nyingine kuja katika nyumba lake, na tunasema ni asanti. Mungu azidi kutuongoza. Na pia napenda kupea shukrani zangu kwa mchungaji wetu ambaye yako pamoja nasi adhuhuri ya leo, na hata kunipatia wakati huu wa kuweza kusimama katika pulpit. Sio kawaida, lakini Bwana hata kuweza kutuamini ati tunaweza kusema neno. Mchungaji, pokea shukrani. Asante sana. Pokeeni salamu kutoka kwa familia yangu. Na asubuhi Mr. Wachira nilileta na kanifikisha hapo. Labda kwaweza kuwa kuna wageni katika hili kanisa, ni kwa sababu mimi ni mshiriki wa PCEA Kariobangi South na hili ni kanisa letu, na nishakuja mara nyingi hata mahala hapa, na ninashukuru kwa sababu ya mambo yale Mungu amezidi kututendea. Na mumepokea salamu za familia. Asanti. Kwa hivyo tutaenda kwa haraka kwa neno ambalo Mungu ametupea siku ya leo, na ni maneno ambaye ni inatutia nguvu kila mmoja wetu, na tumesomewa vizuri na watoto wetu ambaye wametusomea, na inatuhimizi tu ni ya kwamba tumesoma tu hiyo ukurasa ni mrefu, lakini mahali ambapo tunasimamia sana ni ukurasa wa 6. Si ukurasa ama ni verse 6 ambaye inasema Daudi akajitia nguvu ndani ya Bwana. Bwana apewe sifa. Hapo ndio tutaendelea naye sana katika wakati huu. Na unajua katika maisha haya, kama vile nilisema wakati wa asubuhi, kuna changamoto nyingi sana. Kuna mambo mengi ambayo yanakuta wanadamu ambaye yanafanya mioyo zao zishushwe chini. Wakati mwingine watu wanakosa mwelekeo, wanashindwa nipite mlango upi, nipite dirisha, nipite kwa paa, ama nifanye nini? Ni kwa sababu ya changamoto ambazo zinakuta wanadamu. Na kwa sababu sisi ndio wanadamu, sisi ndio hukutwa na mambo yale. Na ndio kwa sababu leo Mungu ambaye ametukumbusha ya kwamba changamoto hizo ambazo ziko siku hizi ndio zilikuwa hata wakati wa Daudi. Na sisi wote wakati changamoto zinatukuta, ndugu na dada katika Kristo, tunahitaji kuhimizana moja kwa mwingine. Haleluya. Kuhimiza moja na yule mwingine. Na ndio kwa sababu tunapoingia katika crisis, changamoto, tunahitaji kuinuliwa kiroho, tunahitaji kuinuliwa na wenzetu, tunahitaji kuinuliwa na neno la Mungu. Na ndio ninasema ya kwamba kuna wakati unafika kama ule. Na wakati ulifika, ndio nilisema asubuhi, wakati wa corona hakuna mtu aliandikiwa barua hata moja ikaletwa mlangoni kwake ati jitayarishe corona inakuja. Wakati mwingine hata tukupigiwa simu na tuko na rununu na tuko na hata fax na vitu zingine ambazo zinaweza kutufikishia habari, lakini hakuna, tulikutwa tu pap. Sasa nilikuwa najiuliza, na kama Yesu ndio alikuwa amekuja wakati ule, sisi wenzetu ama sisi wa Kristo tungekutwa upande upi? Tungekutwa mioyo yetu iko namna gani? Tungekutwa imani yetu iko vipi? Tungekutwa hata wokovu wetu, ni kwa sababu huwa tunatoa ushuhuda, tungekutwa aje? Mambo ya corona mimi yamenifunza mambo mengi sana, na katika hata ulimwengu wa kiroho Mungu anazidi tu kunihimizia. Kwa hivyo ndugu na dada, Hivyo hiyo pia ni changamoto inakuja. Na wakati ule ni tumesoma, tumeambiwa ya kwamba Daudi alikuwa mji wa Gilgali na alikuwa na watu 600 na ni wanaume, na walikuwa watoke aidha waende vitani, labda mchungaji atatuambia, ama mahali po walipoenda, kwa sababu hapo mimi sikusoma vizuri, lakini inatuambia ya kwamba alichukua watu 600. Wewe angalia katika kijiji kimoja ambacho kiko na waume 600, utaniambia wake walikuwa wangapi na watoto walikuwa wangapi, vitukuu na vijukuu walikuwa wangapi? Ni kwa sababu labda wakati huo labda kuna watu walikuwa wanaoa wanawake wawili watatu, hatujui ya ukweli, lakini kulikuwa na familia. Na kwa hivyo katika kijiji cha Gilgali kulikuwa na familia kubwa na wengi sana. Lakini hapa walipotoka Gilgali iliachwa bila security, hakukuwa na ulinzi. Ni kwa sababu gani? Wazee huwa walinzi, na ndio nilisema ya kwamba hata mlango kama haujafungwa ukasahaulika usiku na mzee ako kwa nyumba, wamama na watoto wanalala fofofo, kwa sababu wanajua baba yao ako, na kukisemekana kitu ni yeye wa kwanza kuchukua panga na kukimbia nje, na kwa hivyo wanajua kuko na security ya kutosha. Lakini wakati huu sasa wazee wote wametoweka katika huu mji, kuko na watoto na wamama na labda grandmothers ambao ni wakongwe. Nao adui walikuja, Wafilisti, wamechoma nyumba, wameondoa kila kitu, wameshika watoto na wamama wakawatoa, wakawashika nyara na wamewatolea, wametoa kule. Nyumba zote zimechomwa, hakuna ng'ombe, hakuna mbuzi, hakuna kuku, kila chochote walikuwa wamebakisha mahali pale hakukukua. Baada ya siku tatu Daudi alirudi na watu wake waume. Waliporudi walikutana na changamoto, wajui waseme nini na wasiseme, wajui walie na wasilie, wajui wajiue ama wasijiue. Wakakuta dunia imegeuka. Haleluya, Bwana apewe sifa. Wakati mwingine inafika hivyo, ndugu na dada katika Kristo, katika hata sisi wa Kristo katika maisha yetu, ni kwa sababu wakati mwingine unakutana na ripoti ya daktari, unaisoma, labda ni kwa mzazi wako, ni kwa ndugu yako, ni kwa dada yako, hata ni kama ni mshiriki wa kanisa. Unaangalia hiyo ripoti unashindwa, hii ni giza, tutaenda wapi? Labda inaambiwa ni kansa, watu wameamini kansa haiponi, labda ni korona kama hiyo, unashindwa nitaona daktari ama nitaenda kwa mitishamba ama nitafanya kitu gani? Labda umeshika hiyo karatasi, unaona ile hesabu umepigiwa ni labda ya milioni, na unajua hii milioni itatoka wapi? Hizo changamoto zinatukuta. Daudi wakaja wakakuta hapa ni nchi nyingine, sio vile tuliacha. Wazee wakaangalia wake wao hawapo, watoto hawapo, mali zao hazipo. Ndugu na dada katika Kristo, wakashika vichwa vyao wakaanza kulia. Nilikuwa naambia watu asubuhi, hebu kila mtu achukue hiyo video, aanze kuangalia, aanze kuona wazee wakilia. Tukiangalia kina Elder Robert na kina Elder Martin na wengine, wazee wengine hawa nawatumia kwa sababu nawajua sana. Wakishika kichwa wakilia, machozi yanatiririka tiriri. Na wazee wote waangalie chini, walilia wakashindwa na kulia, walimwaga machozi wakashindwa na machozi yengine, wakapiga magoti wakashindwa na magoti, labda wengine wakaketi chini. Kunao wanapenda kulia wakikimbia, labda walikimbia, walishikwa na stress na distress, wakakimbia wakatoka mahali pale because hawakuweza kuamini. Daudi ako hapa na ni yeye alifanya hawa watu watoke ili waende kwenye walikuwa wanaenda. Sasa kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, wote waliangaliana hivyo. Kilio kilipozidi, wakaanza to blame one another, na they blamed David. Wakaanza, kwa sababu lazima kuwe na scapegoat, wakaanza kusema, wewe Daudi, wewe ndio ulifanya tutoke, tupee wake wetu, tupee watoto wetu, tuletee mbuzi.
Katika hii nchi yetu ya Kenya, sikilizeni runinga na msome, mtaona kunaye mmoja atakuwa scapegoat, ataanza kurushiwa mawe hata kwa kanisa. Nashukuru kanisa letu wakati mwingine mi huona hata makanisa, hata nikiwa nyumbani kwa runinga, kama juzi mko Reggio Maria, nimeona wamepigana, sijui kukakufa watu watano. Ni kwa sababu kwa mtu mmoja tu amekosa hiyo mambo yote. Nashukuru Mungu. Yaweza kutokea hata hapa, uone wazee wa kanisa wamepigwa na wazee na washirika ama mchungaji. May God forbid. Inakuwa kama hivyo hata katika dunia ambaye tuko wa Kristo, hatuko tofauti na wale. Daudi akajikuta upweke, sasa akashindwa. Wale tulikuwa nao wamenigeuka, sio mimi nimechoma nyumba, sio mimi nimetoa wanawake nje ama watoto nikawaficha, sasa nifanye nini? Daudi alijua ya kwamba hakuna mahali pengine atapata nguvu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Hakuna mahali pengine atapata nguvu. Akaangalia kando, akaangalia upande, akaangalia chini, akajua nguvu zake zitatoka kwa Mungu. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Akapata nguvu kutoka kwa Mungu. Wakikuyu anasema akiikira hinya thĩinĩ wa Mwathani. Bwana apewe sifa. English inasema he strengthened himself in the Lord. Hallelujah. Brethren, ndugu na dada katika Kristo, nasi tujijaze, tujiweke nguvu katika Bwana. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu hakuna mwingine awezaye kukuondolea distress ama shida zile unaweza. Unaweza kukimbilia mwanadamu, yeye pia akukimbie. Unaweza kukimbilia ndugu yako, pia akukimbie. Waweza kukimbilia mzazi na yeye akose nafasi. Lakini Daudi alijua ya kwamba nguvu zake zitatoka kwa Mwenyezi Mungu. Akajipa nguvu ndani ya Bwana. Unajua watu wale ambao wako na uchungu huwa wanaelekeza uchungu wao kwa watu wengine. Katika English says, hurt people hurt others. Praise be to God. Imagine mimi nikiwa na uchungu wangu ambao unanikula sana, saa zingine hizo stress zangu niende nisimwagilie Elder Robert labda, na yeye ako na uchungu zingine zake, na yeye akamwagilie mwingine. Hurt people hurt others. But ukishajua Mungu, unajua mahali utapeleka na kuomba nguvu zako. Bwana apewe sifa. Daudi alikuwa na mambo mengi angejiuliza. Angejiuliza, Mungu uko wapi? Where are you God when this happened? Uko wapi? Yalitendeka kwa nini Mungu ukiweko? Na pia hata angejiuliza, kwa nini nimekuwa na changamoto nyingi sana. Kuna wakati mtoto wangu Absalom ndio huyo nyuma yangu, Sauli na yeye kwa sababu ya wivu ndio huyo nyuma yangu, anataka kunimaliza. Siku ya leo angeuliza. Alikuwa na choices to make, alikuwa na mambo mengi angekuwa amechagua. Daudi akafanya nini? Alisimama. Kama ni watu wengine wangeona nyumba zinachomeka, wanaona ni biashara zinachomeka, huwa wanajishika hivi, wanaangalia, alafu wanazungusha kichwa, wanazungusha kichwa, wanaangalia. Lakini Daudi alikuwa tofauti. Kumechomeka ndio, kama vile Gikomba kulichomeka, watu kutoka kila kona kusimama kule juu, wanajiangalilia, hakuna mtu ambaye atasema hebu tuombeni ama Mungu atutendee. Lakini Daudi alijua ya kwamba aliangalia upande zote. Yeye maidi zake ama fikra zake hazikukaa katika hiyo disaster, hazikukaa katika ule moto, hazikukaa katika ile uharibifu. Alijua ya kwamba aliangalia beyond na akaona Mungu. Haleluya, Bwana apewe sifa. Muko? Haleluya. Akaangalia na akaona kuna Mungu. Na hapo ndio aliangalia, akaangalia kando, akaangalia juu, akaangalia mahali pote, akajua nguvu zangu zitatoka kwa Mwenyezi Mungu. Bwana wetu apewe sifa. Akapata nguvu kutoka kwa Mungu. Brethren, may the Lord encourage you today. Labda uko katika hizo changamoto, sio kama za kuchomekewa, labda ni magonjwa, labda ni ukosefu, labda korona ilifanya ukavutwe kazi, labda biashara yako ilianguka. Katika jina la Yesu, nataka kuambia Ndani ya mwanadamu. Haleluya. Kuna watu wanapofika mwisho wanaongojea tu mwanadamu. Kuna watu wanapofika mwisho saa zingine wanaongojea nguvu zao hata zitoke kwa mchungaji. Mchungaji pia na hata wazee wa kanisa ni wanadamu, pia wako na changamoto zao. Haleluya. Sasa nami nikienda nikitaka nguvu kutoka pale, wataniombea, watanipa amani, lakini ule uchungu upo ndani hawawezi kunitoa isipokuwa nimtafute uso wa Bwana. Haleluya. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo Daudi alifanya hivi, alipata nguvu kutoka kwa Mungu na sio mwanadamu. Ya pili, David encouraged himself by remembering God's past deliverances. Daudi alijitia nguvu ndani yake, ndani ya Mungu, akikumbuka mahali Mungu alimuokoa. Mnajua hadithi ya Daudi. Daudi pia hata alikuwa muovu, hata alikuwa ashaua mtu kwa sababu ya mke wake. Alifanya mambo mengi, lakini haikufika mahali pale. Mungu kwa sababu alimwegeshea uso wake na alitaka huyu mtu, alitaka aongoze na asimame. Mungu hakumtupanisha, bali alimchukua na akamtengeneza. Na baada ya hayo Daudi akajua ya kwamba si ni wewe Mungu uliniokoa wakati ule, si ni wewe Mungu uliniokoa wakati ule. Akakumbuka hayo, kwa hivyo akajitia nguvu. Wewe Mungu ambaye uliniokoa wakati wa Absalom, wewe uliniokoa wakati wa Sauli, hata leo utanipatia nguvu. Praise be to God. Clap for Jesus. David encouraged himself through prayer. Daudi alijitia nguvu katika maombi. Mkristo ambaye hawezi kuomba hawezi kujua nguvu zake zinaweza toka wapi. Na sio kuomba wanasiasa, sio kuomba mali zile Mungu ametubariki nazo, sio kuomba kazi zetu, ndugu na dada, ni kumuomba Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na nchi. Bwana apewe sifa. Daudi alijua siri, akajua wewe ndio uliniokoa ukanitoa kwa shida zile ningekufa kitambo, wewe tu bado huyo Mungu, nitajitia nguvu ndani yako, na sasa nitakuomba ili wewe uzidi kunitia nguvu. Nataka kuambia nini kanisa letu? Tujitie nguvu katika njia ya maombi. Bwana apewe sifa. Wakati tunaposikia maisha yanafifia, maisha yanaenda chini, wakati tunaposikia kama tunapodharauliwa, wakati tunaposikia kama tunateseka, wakati tunaposikia kama nitachukua kamba niende kwa mti nitoe uhai wangu, kumbuka kunaye Mungu aliye mbinguni. Haleluya. Tujitie nguvu ndani yake. Ya nne, David encouraged himself by knowing God was in control of his life. Bwana apewe sifa. Alijipea nguvu akijua hakuna mtu mwingine katika maisha yake ambaye anaiongoza isipokuwa Mungu. Akajitia nguvu mbele zake. Bwana apewe sifa. Nataka kuambiaje ndugu na dada katika Kristo, hata nasi tuwe kama Daudi. Wakati tunaposikia tuko chini, tumedhoofika, shida zinatukumbuka, zinatukumbana hapa na pale, tuweze kujitia nguvu katika Mungu. Tuweze kuangalia mahali Mungu ametutoa. Nilikuwa naambia hapa watu asubuhi, mimi ninaweza kusema kama Daudi, kwa sababu mimi nishawahi kugonjeka hata nikamaliza mwaka bila kwenda kazini, na kazi yangu ni ya kufunza watoto. Nashukuru dada yetu wakati aliombea walimu, nilikuwa nasikia raha sana ndani yangu. Mungu akubariki. Na nikakaa sana. Wacha tu nimtumie Elder Robert, ndio anajua sana kwa sababu namjua akiwa kijana na ni rafiki anajua. Mimi ninajua pahali Mungu amenitoa. Wakati hata watu walikuwa wamekata tamaa, wakasema Wamudhoi hataishi, na kukasemekana na kukasemekana, na wengine labda wakashangilia, lakini Mungu yule ninaamini, nikamwambia nitoe kwa kitanda na mimi nitakutumikia. Mungu akafanya hivyo. Haleluya. Kwa hivyo hata mimi ningekuwa kama Daudi, ningesema God, it is you. For many years I had been ailing and it is me now. So you are going even today to fight my battle. Praise be to God. Ndugu na dada, usififie. Usichukue kamba, usikunywe maradhion. Kunaye Mungu aliye mbinguni. Kimbia na ujitie nguvu.
Njema. Ije tuwekane nguvu tuseme we strengthen ourselves in the Lord. Sasa Ephesians 4:4 inasema furahini. Unawezaje kufurahia kama hakuna unga? Unawezaje kufurahia kama mtoto hana fees? Wengine wanasema shule zinafunguliwa kesho, tunaweza kuambiwa tupeleke watoto immediately, tutatoa wapi pesa? Yule muumba wa mbingu na nchi, yule ambaye anatutia nguvu, aweze kuwatia nguvu. Tuache kuona yale yamebomoka. Daudi hakuangalia the rebels, hakuangalia moshi, hakuangalia majivu, hakuangalia hata yeye hakujua ya kwamba by the way mke wangu na watoto wangu wako wapi. Hakuangalia, aliangalia na yeye alishindwa, but haoni watoto wake na mke wake, but alijitia nguvu kwa Mungu. Bwana apewe sifa. Na Ephesians 4 nilikuwa naambia asubuhi kwenye ninaishi kule Ruai, kwetu kuko na miti mingi sana, miti mikubwa sana inazungukia nyumba hivi, na kuko na ndege za aina tofauti tofauti. Kuna ndege wakubwa, wadogo, wakati, na hizo zote zikifika asubuhi mapema saa 11, saa 10 huwa zinaanza kuimba wimbo, melodies different. Kuna zile ziko na bass, kuna zingine ziko na soprano, haleluya. Kuna zingine hata ziko na alto, Elder Robert. Bwana apewe sifa. Zinaimba. Siku moja nikiwa kwa nyumba ninaposoma tu Biblia, mi hupenda kusoma na sikuwa naenda mahali, nikasikia tu zinaimba zinaimba, zingine zinakuja hapa kwa dirisha kwetu, kwa sababu zinajiangalia kwa dirisha, zinajiona, zinaanza kugonga gonga dirisha, mimi nikiwa ndani ninawaona, alafu zinafanya mabawa hivi. Mungu akanikumbusha, nikaanza kuuliza, nyinyi ndege, kama mngekuwa na masikio msikie vile ninawauliza. Ninawauliza nyinyi kweli mnaonanga TV? Mnaona yale yanaendelea katika televisheni? Nyinyi ndege kweli mnasoma magazeti? Nyinyi ndege kweli mnaona yale yanaendelea katika nchi? Kazi ni kelele na kupiga kelele na kuimba. Mungu akanikumbusha ati he is in control. Haleluya. Hawa ndege wanaimba, hata siku hizi hatumwagi chakula, hakuna chakula cha kumwagwa nje ati ndege waokote. Haleluya. But wanafurahia ni wakijua ya kwamba God is in control. Bwana apewe sifa. Praise be to God. Nasi wa Kristo tunasema aje? Tunajua God is in control. Corona itafika mwisho na tutaendelea na maisha. Changamoto zitakuja, lakini unapojua maombi, unapojua kujitia nguvu kwa Mungu, sio kwa kanisa, sio kwa warafiki, sio kwa mzazi, lakini kwa yule Mungu utaendelea na maisha yako. Bwana apewe sifa. Nikimalizia ili tuseme tufurahini katika Bwana. Wakati kuna mawingu, saa zingine kunataka kunyesha, wingu huwa ni jeusi sana na huwa linakaa juu zaidi, na wakati mwingine unapoangalia juu unaona kuna giza. Yawezekana ndugu na dada, katika maisha yako kuna giza kwa sababu kuna clouds, the black clouds. But I want to assure you, great people of God, I want to assure even myself, ati hata haya mawingu yakiwa juu na ni nyeusi sana, juu ya ile mawingu kuna jua. Haleluya. Mwathani agoocwo. Juu ya mawingu kuna nini? Na kwa hivyo miale ya jua itapenyeza. Bwana apewe sifa. Naomba ya kwamba katika Kristo tusimame. Naomba ya kwamba katika hiyo giza ambaye labda unaona kuna mawingu, ninatabiri kuna jua litakuchomozea. Sema amen. Bwana asifiwe. Labda ni katika kazi yako kuko na mawingu, lakini nataka kukuambia hivi, jua litachomoza. Sema amen. Bwana apewe sifa. Labda ni kwa afya yako unaona kuna giza na mawingu yamefunika, hakuna na light, hakuna na mahali jua unaona, lakini mawingu ni ya kusonga. Ambia mwenzako mawingu ni ya kusonga. Mawingu sio permanent. Bwana apewe sifa. Asubuhi unaona kulikuwa hivi na saa hizi tunaona miale ya jua. Kwa hivyo mawingu hayatakaa hapo. Yaweza kuwa uko katika yale mawimbi ama mawingu yamekukumba, ukosefu wa fedha, ukosefu wa chakula, kwa magonjwa, hata kwa marafiki, labda watu wamekutenga. Asubuhi ya leo, adhuhuri ya leo, ndugu na dada katika Kristo, nataka kuambia mawingu hayaitaishi forever.
Mawingu yanasonga. Na kwa hivyo yanaposonga, tukiwa katika changamoto hizi, tufurahi katika Bwana. Haleluya, tufurahi katika Bwana. Na yawezekana tuko hapa na labda uko katika hiyo shida Daudi alipitia. Sio ati watoto wamechukuliwa, hata labda sio, labda ni ukosefu, labda moyo wako uko na uchungu, labda moyo wako hauna amani, labda moyo wako umedhoofika. Jitie nguvu katika Bwana na ukae ukifurahia, kwa sababu Biblia haijatuambia tufurahie wakati kuna jua, tufurahie wakati kuna mvua. Alisema tufurahi wakati kuna mvua na pia kuna jua, wakati kuna ukame na pia wakati hata mafuriko yapo. Tufurahi katika Bwana. Bwana apewe sifa. Labda uko hapo na unajua kuna mawimbi fulani, labda unajua jua halijachomoza kwako, jua halijakufikia bado, kuna giza bado kule juu. Ukiangalia juu ya kichwa chako mawingu ni meusi, na unaona hayo mawingu kama yatakaa hapo. Uinue mkono juu, tutaomba na wewe mchungaji yako hapa, kama vile tulifanya asubuhi. Haleluya, Bwana apewe sifa. Inulieni mikono mchungaji, tafadhali. Inua tu mkono mbele ya Mungu. Hata mimi niko hapa na nimeinua yangu.
Amen, amen. Na tuombe, tuombe. Baba na Mungu wetu, tunakuinua na tunakuheshimu mchana wa leo. Ni asanti kwa ajili ya neno lako, ya kwamba Bwana tujitie nguvu ndani yako, maana wewe ndiye uliyeanzisha na wewe ndiye utaleta tamati. Bwana, tunaliinua jina lako mchana wa leo, kujua kwamba Bwana watuangalia kwa jicho lako la rehema na neema. Mungu na Baba wetu, pokea sifa na utukufu kwa ajili ya kutulisha na neno lako mchana wa leo. Mungu na Baba wetu, wajua yanayotusukuma Bwana, wajua mawimbi tunayoyapitia, wajua yanayotushosha, yanayotuleta chini. Mungu na Baba wetu, hata nyakati zingine Bwana twajisikia hatuwezi kuendelea mbele. Mchana wa leo Bwana unanena pamoja nasi ya kwamba tukuangalie wewe Bwana ambaye waweza kututia nguvu. Toja mbele zako mchana wa leo. Ni asanti kwa wapendwa ambao wanainua mikono yao mbele zako Bwana, wakisema ya kwamba Bwana wanakuhitaji, wanakuinulia macho yao, wakijua kwamba wewe ndiye ulio na neno la mwisho juu ya maisha yao. Wewe ndiye unayeleta jawabu katika shida ambazo wanazopitia. Wewe ndiye unayeleta jawabu katika maombi yao. Mungu na Baba wetu, hawa wapendwa tawainua mikononi mwako. Mungu na Baba wetu, watendee kadri na mapenzi yako. Watendee Bwana ukawapa furaha Bwana. Watendee Bwana ukawainue juu ya mawimbi wanayotembelea. Mungu na Baba wetu, maana wewe ni Mungu unayeweza. Tunakushukuru, tunakuinua mchana wa leo, tunapoashiria yote kwako Bwana, tukijua kwamba Bwana you are in control, tukijua kwamba Bwana watuangazia kwa neema yako Bwana. Hawa tawakabidhi mikononi mwako Bwana, washindanie. Pokeeni baraka zenu, pokeeni ushindi wenu, pokeeni furaha yenu, pokeeni ushindi katika familia zenu, pokeeni uponyaji ndani ya miili zenu, pokeeni kuinuliwa katika hali zote katika maisha haya, katika jina la Yesu Kristo. Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Sasa nawapeana mikononi yake Mungu mwenye uwezo wote. Bwana awalinde na awahifadhi. Bwana awainulie uso wake na awape amani. Nazo baraka za Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, baraka hizi ziwe nanyi, ziwe nanyi katika familia zenu, ziwafikie wenye mnaowapenda na wenye mnaoishi pamoja na wao. Baraka hizi ziwe nanyi katika riziki zenu. Baraka hizi ziwe nanyi juma hili. Baraka hizi ziwe nanyi penye ambapo tumebakisha kumaliza mwezi huu wa Septemba. Baraka hizi ziwe nanyi kipindi kilichosalia cha mwaka huu. Na wakabidhi kwake Bwana. Jitieni nguvu katika Bwana ambaye anamjua, ambaye anampenda.
Enendeni kwa amani sasa na hata milele.